Kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya kila mmoja kwa kujitolea na pasipo kujali wakati mwingine muda au kiwango ambacho kinatolewa kama rasilimali ya kuwezesha kazi tunazozifanya. Kazi hizi zimeendelea kuonekana kuwa na tija kwa ajili ya maeneo mengine ambapo tunawafanyia kazi hizo, hususan kwa wadau wetu, lakini pia kwa taifa. Katika mkutano huu ziko mada mbalimbali ziliwasilishwa na wote tunatambua kwamba kulikuwa na mada kuhusiana na sheria na mahusiano kazini mwaka 2004, lakini pia pamoja na hayo kulikuwa na mada kuhusiana na mabadiliko ya kanuni za utumishi wa umma pamoja na utekelezaji wake, lakini kulikuwa na mada ya maboresho ya mfumo wa TEHAMA na umuhimu katika kuendesha shughuli za serikali kupitia mfumo wa TEHAMA, lakini pia kulikuwa na mada ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2023 na 2024 ya tume yetu ya kurekebisha sheria. Lakini pia tulipokea ufafanuzi kuhusiana na mpango wa bajeti ambao tutawasilisha katika bunge la bajeti ijayo kupitia waziri wetu, ambao nadhani kikao kitakuwa ni tarehe 27 mwezi huu Aprili. Na tunamtakia kila la heri Mheshimiwa Waziri ambaye atawasilisha ile hotuba yetu. Lakini pia tumesikiliza hoja mbalimbali za watumishi katika kikao hiki, lakini pia tumepokea salamu za ndugu zetu kutoka TUGHE, TUGHE tawi, TUGHE mkoa, lakini kuna TUGHE taifa. Tuwashukuru sana ndugu zetu kutoka TUGHE kwa hoja ambazo mmezitoa, zimekuwa za msingi sana katika kujenga ushirikiano, umoja, upendo, lakini pia kuwapa watumishi mwongozo mwema kama watu ambao wanatumikia taifa katika maeneo yao. Nina imani kwamba wajumbe mmepata fursa ya kuelewa yale ambayo yako katika mpango wa bajeti, na hivyo bajeti yetu itakapopita itakuwa na mwanya mpana pia kuendelea kusisitizana kwenye kuitekeleza bajeti ambayo imezingatia zaidi yale ambayo tunakwenda kutekeleza katika mwaka wa 2024 2025. Nichukue fursa hii kusisitiza tena kwa wajumbe wote, tuendelee tu kutafakari juu ya maboresho ndani ya tume yetu ya kurekebisha sheria, hasa kwenye muundo, lakini pia kwenye utendaji kazi. Tumesikia hapa na tunaendelea kuhimizana haja ya watumishi kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi, kufanya kazi kwa uadilifu, lakini kubwa zaidi kujiendeleza. Kama fursa ndani ya tume zitakuwepo, basi tuahidi tu kwamba hatutasita kuwezesha watumishi wetu ambao ndio rasilimali namba moja ndani ya ofisi yetu kwenda kusoma. Kwa hiyo wengi pengine unaweza ukaona umri umekwenda sana, siku zimekimbia, lakini kwa nafasi ambayo utapata ndani ya taasisi kwenda kusoma, tuwatie moyo tu twende tukasome, ili kunapotokea fursa za uongozi basi kusiwepo na kikwazo kingine chochote. Tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumesema ndani ya tume, tuendelee kuwapa ushirikiano wa kutosha wale ambao wanatuongoza wakiwemo manaibu, makatibu, lakini pia wakuu wa vitengo na pia katibu mtendaji, kwa sababu wao ndio waliobeba dhamana ya kulibeba gurudumu la tume yetu ya kurekebisha sheria. Napata faraja kubwa kuwa baada ya kukamilika kwa kazi zote ambazo tumesema kwamba tunazifanya na jana tulizisema hapa, maanake kwamba moja, tume yetu ya kurekebisha sheria itaweza kuonekana kwa wadau wetu, lakini pili, itaweza kuwa na heshima, kwa sababu tunapopewa kazi, kazi ni sadaka, kwa maana ya kwamba wakati mwingine tunafanya kazi tunasubiri mshahara mwisho wa mwezi. Wakati mwingine mshahara unawezekana ukachelewa, lakini bado hilo halikuzuii kuendelea tena kufanya kazi. Kwa hiyo tuendelee kutiana moyo pia katika kufanya kazi. Lakini la tatu, kadiri ambavyo tunaendelea kutekeleza yale ambayo tumetumwa au tumepewa dhamana, maanake pia tunajenga taswira nzuri ndani ya serikali, na pia tunaweza tukapata yale ambayo tumekuwa tukiomba mara nyingi, kupata fedha, nyongeza ya fedha, lakini kupata vitendea kazi, lakini kupata nyongeza ya watumishi na maboresho ya muundo wetu. Kwa pamoja na mambo mengine ambayo tumesikia hapa, pia mifumo ya TEHAMA, ni vizuri sasa tuzingatie yale maelekezo yanayotolewa mara kwa mara ndani ya taasisi, Kuhusiana na matumizi endelevu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na katika baraza hili moja ya ajenda ambayo tumejadili pia ni swala TEHAMA, lakini kwenye maazimio tumekumbushana kwamba sasa tuanze mchakato wa kina wa kutoa elimu kwa umma, lakini tunaanza na sisi wenyewe. Tukienda kutoa elimu na sisi wenyewe tusipokuwa na elimu, najua wakati mwingine ni wale wafanya kazi wanasema, mimi na mimi nilitumwa tu, hata sijui kama kiongozi mwenyewe alikuwa anaelewa, kwamba tuanze kuelewa sisi kwanza, alafu tukawape wengine elimu. Kwa sasa iko mifumo mingi ndani ya taasisi zetu ambayo inatumika pia kutusaidia katika utendaji kazi na kutoa huduma kwa wananchi, na hivyo ikikubalika kutumika ipasavyo kwa watumishi ndani na nje ya taasisi yetu, ni matumaini yangu kwamba matumizi ya teknolojia ya TEHAMA na kadhalika itatusaidia kwenda mbali zaidi, lakini kwenda kwa kasi, lakini kwenda kwa tija na maendeleo endelevu. Ndugu wajumbe, niseme tu kwamba pia kwamba elimu haina mwisho, kama ambavyo wanasema wahenga, wanasema elimu haina mwisho. Naamini kwamba kupitia baraza hili, kupitia kikao hiki tumeweza kujifunza mambo mengi, lakini tuendelee pia kusaidiana, kujengeana uwezo, tusiachane, tuendelee kushikana mkono. Ulipofika tamani na wengine wafike, lakini pia kama kuna mtu unaona ana changamoto, hebu jaribu kila siku kuhakikisha kwamba unamsaidia ili aondokane na changamoto hizo badala ya kumlaumu. Hao ambao tumepewa kukaa nao ofisini ni kama watoto wetu pale majumbani. Huwezi kumfukuza mwanao atoke nje ya familia. Wajibu wetu ni kuendelea kuleana, kuendelea kuumbana, lakini kuendelea kusaidiana katika kila hatua ili wote tufike mbali. Basi kabla sijahitimisha hotuba hii, niseme tu mambo ambayo yanaweza kutusaidia kuleta ustawi wa taasisi yetu. Moja ni kuendelea kushirikiana kwa karibu sana na wadau wetu mbalimbali ndani na nje ya taasisi, lakini pia kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kuwezesha kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa, lakini pia dira ya maendeleo. Tuendelee pia kujiimarisha katika taaluma na maeneo mbalimbali yanayohusiana na mahusiano, lakini pia na mazingira yetu ya kazi, hususan kwa kuzingatia dira na dhamira njema ambayo tumepewa kupitia mikakati na mipango ambayo Tume ya Maendeleo Tume ya Kurekebisha Sheria inayo kwa sasa. Basi tuendelee kuitangaza taasisi yetu kama ambavyo tumesikia hapa, ili wadau waweze kuijua, lakini pia wadau waweze pia kutupa ushirikiano unaostahili. Tuendelee kudumisha dhana ya umuhimu wa mawasiliano kazini. Nadhani Mheshimiwa Waziri alizungumza hapa jana, kuwe na mrejesho nyuma, sijajua kwa Kiswahili chake ni hicho, lakini ni feedback. Tukitumwa basi kwanza tutumike. Yaani unapotumwa, maana yake unapoitwa mtumishi, maana yake unatumika. Kwa hiyo ukitumwa utumike, na ukienda ulete taarifa. Wale kwenye maandiko wanasoma wanasema usije ukawa kama Nuhu, nani yule kunguru wa Nuhu, ukitumwa basi unapitilizia huko huko, urudi tena. Kwa hiyo turudishe taarifa kule ambako tunatumwa, lakini pia tuwe tunatumika. Basi tuendelee pia kusisitizana sisi kwa sisi, kuendelea kuipenda taasisi yetu na kuitangaza vizuri. Tudumishe amani, ushirikiano, mshikamano ndani ya tume yetu, lakini pia upendo wa pamoja, tunaweza tukafika mbali. Tuendelee kushirikiana pia na wananchi ambao tunawahudumia kwa karibu zaidi. Kuwe na mfumo wa kujali wateja wetu. Wengine wanasema wateja ni wafalme, lakini tunaweza wakati mwingine tukashindwa kuwapa kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo tuendelee pia kuwajengea uaminifu kupitia kuwapa ushirikiano. Maboresho ya miundo ambayo yanaendelea, tuliagiza hapa kwamba tutaendelea pia kufuatilia kwamba kuhakikisha maboresho ya muundo yanakamilishwa na mwelekeo sasa wa tume unaweza ukaonekana Vizuri kupitia muundo mpya ambao tunautarajia. Mwisho, ninaomba kurudia tena kushukuru viongozi wote tuliopo hapa, lakini wawakilishi wote, lakini pia ndugu zetu wa TUGHE tawi, TUGHE mkoa na TUGHE taifa. Tunawashukuru sana kwa kushirikiana nasi, na baada ya kusema haya machache, nichukue fursa hii kutangaza au kutamka kwamba mkutano huu wa 20 wa Baraza la Wafanyakazi la Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania wa mwaka 2024 umefungwa rasmi. Basi Mungu awabariki sana.